Asante.
Toboa, toboa, sisi, toboa.
Bunge power. Bunge power.
Power.
Yeah, so today we are gathered here not just as citizens but as guardians of our country. Sawa sawa. Bunge wisdom.
Wisdom.
Bunge wisdom.
Wisdom.
Yeah, so leo hii nataka kuongelelea kuhusu elimu. Mnaona funding ya elimu imetolewa na President Ruto. Na sisi kama wamama wa hii nchi tunasema hatutaangalia hiyo ifanyike. Ama mnasemaje, wabunge?
Tunasema hivyo, shughuli ni one term. Mwambie sisi.
Sawa, asante, asante. Asante. Mnavyojua vizuri, wakati wa Kibaki na Kalonzo Musyoka waliset vizuri mfumo wa education, watoto wapate kusoma for free bila kulipishwa hata kitu. Na mnaangalia sisi ndio products maGen Zs. Sisi ndio products wa hiyo free education. Leo hii tunaandamana kwa streets, tunajua haki zetu, manake tuna elimu. Na mkiangalia vizuri, hii nchi ikipelekwa hivi watamaliza nchi kabisa. Sawa sawa. Bunge power. Bunge power. So sisi kama maGen Zs hatutakubali ili ifanyike. Tunawapatia only 7 days warudishe. Kama watarudisha, basi tutakuwa kwa streets tunaandamana pamoja na wanafunzi wetu. Sawa sawa. Bunge power. Bunge power. Bunge wisdom. Sasa warudishe hiyo mfumo na siku 7. Kama watarudisha, sisi tutaenda kwa streets tuandamane. Na mara mingi unapata nchi kama nchi za our neighboring countries hawakutilia masomo maanani, na sisi kama tutatilia masomo maanani, tutakuwa na school dropouts wengi sana, na school dropouts zikikuja, tutakuwa na child labor. Unapata mtoto mdogo ameenda kutafuta kazi ya mjengo. Mnataka hiyo, wabunge? Hamtaki hilo. So pia wasichana wadogo, wasichana wa shule wanapata mimba za mapema. Bunge power. Mtakubali watoto wetu wa kisichana wapate mimba za mapema?
Hapana.
Mnakubali, wabunge?
Hapana.
Kwa hivyo warudishe free education. Ukiguza elimu umeguza zaidi ya mlima. Umefanya nini?
Waambie, waambie, waambie.
Ukiguza elimu, free education, umeguza hata zaidi ya vitu zingine kwa hii nchi. Wanataka kuturudisha zile miaka za mkoloni. Ulipata ile enzi ulikuwa unapata masomo ni ya matajiri peke yake. Watoto wa kutoka kwa poor families kama venye from like kwa mfano where I come from, huko mashinani unapata watoto wetu hawatapata elimu. Kwa hivyo hiyo tu peke yake ndio naongelelea. Warudishe nini? Warudishe free education kwa mashule. Sasa sisi hatutaangalia na kulingana na katiba Article 43 inapeana haki kwa kila Mkenya apate masomo ya bure. Yafanye nini?
Apate masomo ya bure.
Bunge power.
Power, power.
Bunge power. Si mnajua katiba? Sisi ni maGen Zs na tulienda shule na ili hatutakubali. Kitu kingine nikimalizia wabunge. Nikimalizia wabunge. Nimesikia hivi karibuni mtakuwa na elections. Sawa sawa. Sasa wabunge, mimi nawaomba, mimi kama Gen Z, wale wako na votes za hili bunge, wabunge, Mr. Chairman, Mr. Chairman. So wabunge wenye mko na I mean, votes, make sure umechagua kiongozi mwenye anaelewa direction ya nchi. Sawa sawa. Mtu anauza sera, hapana angalia pesa. Mkiangalia pesa hii bunge mtaiharibu kabisa. So mnaangalia sera ya kila mmoja. Nimeangalia mko na farasi nimeona ni wawili. Na muangalie vizuri, kila mtu auze sera.
Moja, Riggy G. Farasi ni moja.
Hapa ni kwa bunge la mwananchi. So muangalie mwenye ako sawa, mpe kura, na sisi tunawaangalia sana pale nje. So I wish you all the best wabunge, na nawapenda sana na nashukuru sana kwa support yenye mmepatia young people. Mmepatia young people platforms na wamegrow na tunashukuru sana. So na watu wa media pia asanteni sana kwa kazi nzuri mnaofanya. So maGen Zs na baba zetu wenye hii bunge, I wish you all the best, nawapenda sana. Asanteni.
Wa media, kwa majina naitwa Aaron. Mimi ni Mkenya mzalendo na point zangu ni hizi. Number one, this nation doesn't need dialogue. This nation needs action.
And which actions do we need? Mr. Speaker, I request to be heard in silence because it seems there is another parallel Bunge la Mwananchi that side.
Spika ndo atamkaribisha. Huyo huyo ako ndio spika, ile ilishavunjwa kitambo. Atakuja ndiye ataongea.
Now, I have reasons why I'm saying this country doesn't need dialogue. Our president has got at least 20 advisors. I don't know which kind of advice do these people have. Like, what do they usually tell president? Because when we talk about corruption, we are told we want to unite the country, and we are not divided. If you want to see people who are creating division, and politicians like Gachagua, you go to US, you talk about Mount Kenya, and you are in US. You come back, you tell us our watu wa Mlima.
Shida mtu unaongelea analetanga views. Depend the topic mtu anaongelea.
I don't know whether President Ruto knows the power he has. In a 5-minute speech, William Ruto can finish corruption in this nation. He can declare a corruption case treasonous, that if you are corrupt, you are jailed for 30 years. If he managed to even jail 5 people, or even 3, we will not see police officers collecting 50 shillings on the roads. We will not see Kanjos collecting money using 2 receipt books. We will not see people asking for bribe before you get employed. We will not see students in the universities who are having corruption, bribes with lecturers to get results. We will not have parents paying money to the Ministry of Education or the Examination Council to leak examinations to their children. Those things will come to stop. Wengine wanasema niongee Kiswahili. Mimi natoka kule Homa Bay. Kiswahili kuna shida huko kwetu. Tulikosana na Kiswahili. Mimi nasema hivi, nilikuwa nataka nimalize dakika 3 hapa. Ufisadi, kuna uwezekano kumaliza ufisadi katika nchi hii. William Samoei Ruto ana nguvu kisheria kumaliza ufisadi. Si ati tukiambiwa kwamba kuna ufisadi katika serikali hii, tunaambiwa kuna utengamano inaletwa katika nchi hii kupitia uelewano, si kuongea, mazungumzo ya kuleta uwiano. Hakuna watu wanapigana. Na tunakasirika sana tukiona Gachagua kule Ulayani akiongea mambo ya milima. Wewe umeenda US unaongea mambo ya mlima ya juu ya nini? Sasa tunasema hivi, William Ruto akichukua tu muda ya dakika 5 tu hivi asimame kwenye jukwaa na aseme kwamba yeyote yule atakayeshikwa na corruption ama ufisadi awekwe ndani hata kwa miaka 10 peke yake. Afanye tu, atumie tu watu watatu ama watu watano.
That's good.
Hatutaona Kanjo wakichukua pesa, hatutaona polisi wetu wakiokota pesa katika magari yetu barabarani.
Ng'ombe anatenda
Hatutaona walimu kuungana na wazazi ili kufanya ufisadi ili mtihani itolewe kwa watoto wao. Kwa hivyo William Ruto tumeambiwa kwamba ako na washauri wengi sana, hata kushinda King Solomon. Ako na washauri wengi sana. Sasa tunajiuliza hawa wenye wamewekwa pale wanalipwa na ushuru yetu kumpea mawaidha wanafanya kazi gani? Ama William Samoei Ruto ndiye asikia hao watu ambao wanampea mawaidha? Hatujui shida iko wapi, sababu hatuoni mambo yakielekea jinsi ambavyo tunatarajia. Hii ndio inafanya watu wakasiriki, waanze kuimba one term. Lakini sisi tungependa kuwe pale, na sababu hataki kufanya vile na vile ameshauriwa. Kwa sababu gani sasa aendelee kukaa hapo? Tunataka mtu ambaye anaweza fuata ushauri. Ako na wakati wa kubadilika. William Ruto ako na wakati wa kubadilika.
Ile muda amebaki nayo, tunataka tuone mabadiliko, na kama hayawezekani, tafadhali tunakuomba tu uache ukae tu kando, mwingine pia jaribu. Kama umechoka na kelele zetu, mwachie mwingine pia yeye apigiwe kelele. Lakini penye tumefika, tumekasirika. Jambo la kwanza na la mwisho ni ufisadi katika Kenya hii. Ufisadi ikiisha, hatutaona wanasiasa wakipigania viti na kutoa hongo. Wao yote wa Kenya, sisi pia tunalaumiwa kwamba tunatoa hongo. Siku moja pia sisi tugome, tuwakatae kupea hao polisi hongo, ili tuone hii nchi inaweza elekea namna gani. Kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaweza itisha maandamano akipinga uchaguzi mbaya, mbona asiitishe maandamano kuweka Kenya stand still, kusimamisha corruption?
Ndakunyonga.
Tunataka wito kama hizo, watu wakuje pamoja na tupigane na hii adui mbaya wa maendeleo katika nchi hii ambayo inaitwa ufisadi. Shukrani na Mungu aweze kuwabariki.